Anasemaje?
Anasema mmeisha nyinyi.
Tumeisha kwa lipi sasa? Unajua ndugu zanguni, kuna viumbe ambao lazima ashangilie nyakati hizi kwa sababu mtu hana matumaini ya kubeba ubingwa. Sasa pasiposhangilia sare sio muhusu, kwa sababu leo nimecheza na JKT Tanzania, yeye inamuhusu. Kwa hiyo huyu lazima ashangilie kwenye sare za waliotoa wenzie. Ameshajisaulisha kwamba mnamo tarehe 8 ni naye. Yaani unaweza kusema kwenye ligi kuu Tanzania bara, yaani hao viumbe na JKT Tanzania, JKT yuko bora. Sisi tunaelewana sijui. Sasa tunaona mechi ya kwanza nimembufua goli moja kule, mechi ya leo nimetoa sare. Sasa huyu mechi ya kwanza nimembufua goli moja, sasa subirieni tarehe 8 kihama anachokwenda kumdondoshea. Yaani nambufua siku hiyo tano, nasababisha benchi la ufundi lote lile, natangaza kombe la Golden Leaf moja kwa moja. Hivi mtu anashangilia kama kabeba kombe jamani eh? Hapo hawa JKT Tanzania kwa uwezo waliotuonyesha humo ndani, wangekuwa na uonyesha hivyo hivyo, wangekuwa wananing'inia kama embe kule chini. Na mpira uliocheza leo ni mambo ya ukinyemba mtupu kaka. Yaani una mambo ya ukinyemba kwa sababu ukiangalia mpira uliocheza leo unaona ni ukinyemba mtupu. Ninapozungumzia ukinyemba, medali 45 za kwanza, golikipa nimemwona anaenda kusimika vingalangala kwenye goli lake. Kipindi cha pili ameenda kusimika vingalangala vyake kule. Kwa hiyo haya JKT Tanzania hawana mpira ule ambao unaona kwa uwezo wao wenyewe, hao na mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo unamwona wanashukuru huyu. Mwambieni kwenye mechi aliocheza na Fountain alitumia nguvu nyingi kumsindikiza Lamovic. Mwisho siku alipokutana na Fountain Gate, mwisho siku sare kule. Haya leo unaona leo anashangilia leo, anashangilia leo. Unaona anashangilia leo. Sasa kwenye mechi kesho anacheza na nani? Wanacheza na Tanzania Prisons. Sasa wao wanatumia nguvu kubwa leo. Sasa kesho kwenye mechi ya Tanzania Prisons anaenda kufa kule. Nimekwambia Mbangula simjua shughuli yake Mbangula nani kaka? Sisi kama Yanga mechi tumemaliza, tumesoa sare, sisi tunakubali kwamba tumetoa sare. Wanakuambia tumepata pointi moja, nakwambia kila hatua dua. Wazungu wanakuambia mechi leo ilikuwa is a hard way, ina maana njia ngumu. Lakini katika nyakati mazingira magumu bado tumepata pointi moja. Sisi tunashukuru. Yaani kwa pila ambao wamelionyesha vijana kina Mzize, sisi hatumdai mtu yoyote, bali sisi tunaonyesha, tunakwambia no switch no surrender. Tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya KMC siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mechi hii imeisha, tunakwenda kulala, tunajiwinda na mechi ya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wachini washangilie. Unafikiri wasiposhangilia leo, mnataka shangilie lini? Kwa sababu hana uhakika kubeba ubingwa. Kwa hiyo sasa wasiposhangilia leo, wao unataka aje ashangilie lini? Unataka ashangilie lini? Kwa hiyo sisi kama Yanga uwanja huu kidogo unakuaga, huu uwanja huu kama nikiwa rais wa wote Tanzania, nikiuangalia kiundani undani una mambo ya ukinyemba, sio bule bule huo kaka. Kwa sababu ukiangalia mechi msimu uliopita ule nitangaza ubingwa ule. Mechi ya kwanza nimembufua 5. Tulivyokuja akatubwagia unge la mvua, mechi kailishwa kama unakumbukumbu. Mechi iliyofuata mechi kailishwa. Siku ya pili yake tulivyokuja ndo tukatoa sare. Haya msimu huu tumeshinda goli moja kule. Leo tunakuja kutoa sare. Kwa hiyo uwanja huu sio bure bure. Hao na mambo ya ukinyemba. Sasa mimi nawakumbusha kitu kimoja hawa JKT Tanzania. Huu ukinyemba mbona utumia, waambieni wauboreshe ili wabaki kwenye ligi kuu, kwa sababu nikimwangalia kwenye msimamo wa ligi anatia huruma, ananing'inia kama embe kule chini.
Anasema mechi zote atacheza kama alivyocheza na Yanga leo.
Kaka, mambo ya kukamia na huu kinyemba amemfundisha mtoto wa Mudi, JKT ana mpira kaka, mambo ya kinyemba kaka. Sasa kama uamini, mimi namtakia kila laheri huko anakokwenda, mwambie nenda kakazane kama alivyonitolea povu mimi. Alafu sasa abakie kwenye ligi kuu. Huyu Masau Bwire alikuwa kwenye timu ile nani ile? Wale nani Ruvu Shooting. Haya Ruvu Shooting wako wapi? Sio alikuwa anatukamia hivyo hivyo. Sasa hivi wako wapi? Wako mabonde kuinama huko. Kwa hiyo hata wenyewe hawa. Si unaona wanakamia kamia wanatukamia kamia sisi. Sisi wanaume tutacheleweshea kula tu. Kula kuko pale na maana ubingwa lazima bado tubebe. Na ndio maana nakwambia hawa viumbe hao watashangilia sare zetu sisi. Lakini ubingwa wa bebi ngo kaka, mimi bado bingwa wa nchi na mimi sipo kwenye mbio za ubingwa, mimi bali kombe ninayo hapa. Ndio nazo mtoto wa Mudi. Sasa leo ametumia nguvu kumshangilia JKT Tanzania. Kesho anakutana kina Mbangula kama hajafa kule kesho sijui. Kaka, mimi mpaka si bado napigwa na baridi. Namzidi point mbili.
Wanasema leo tumalize hii. Wanasema leo mmetoka kinyonge sana, vichwa chini.
Kaka, nani anatoka kinyonge? Hebu angalia panji ninazopiga mimi nikiwa kama rais wa Tanzania. Rich vipi kaka? Mimi bado na vibe na naambia mashabiki wa Yanga Sky kinyonge watambe. Na kesho akienda kwenye mabanda, endelea kutamba kwa sababu toto la Mudi hata likishinda kesho litakuwa limejiunga na kifurushi tu cha Masaka za Kazera. Siku ya Ijumaa na kwenda kushumshushia Kosovo yule nani mwenye nyumba yangu KMC yule. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia siku ya Ijumaa nashuka dimbani dhidi ya KMC, nikitoka KMC Black Star huyu hapa. Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa ukombe kulibakiza pale makao makuu ya klabu bado ziko pale pale. Ndio maana nimekwambia hakuna alotoka kinyonge, alotoka kinyonge nani? Ndio maana nimekwambia yani hapo ukiangalia hapa JKT ana furaha, mimi na furaha kwa sababu angekuwa amechukua pointi 3, angekuwa amenipunguzia gap kubwa. Lakini pointi moja tumegawana point. Kaka.
Shukrani sana.
Bado tuna nguvu Riki.
Shukrani sana.
Tukutane Ijumaa dhidi ya KMC.